Narudia, hawatashinda hiyo nyumba unayejenga, lazima utamaliza.
Amen.
Narudia, hawatashinda mume wako kwenye ulevi, lazima atatoka kwenye ulevi na hatafia kwenye ulevi.
Amen.
Lazima mtoto wake atafaulu kwa viwango vya baraka. Walipanga atafia kwenye mateso, na tamka hatafia kwenye mateso. Watashuhudia siku moja akiwa viwango vya baraka.
Amen.
Nashuhudia mume wake atafukuzwa kazini. Nashuhudia kwenye madhabahu hawatakumaliza, lazima uwe mtu wa tofauti.
Amen.
Huwezi ukashinda bila nguvu. Wangapi wako tayari kutembea na hiyo nguvu? Uko tayari kutembea na hiyo nguvu?
Amen.
Ulimwengu wa roho ina nguvu ya pekee. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Utajuaje unazo hizi nguvu? Namba moja. Sasa utajuaje, ni ishara gani utaiona ili ujue unazo hizi nguvu? Namba moja, kama umekuwa unapata maono au unaota ndoto na ndoto zako zinakuwa za kweli, lazima itimie. Hii ni ishara kuwa unazo nguvu za kiroho. Kwa lugha nyingine rahisi, hakuna kinachofanyika bila wewe kujua ndotoni. Sio ndoto, ndoto sio ndoto. Ndoto sio ndoto, bali ni picha na ni maono ambaye mtu anaweza kuona wakati amelala, na ukija kuamka sio ndoto tena, ni picha ambayo unaweza ukahadisia, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Kwa hiyo ndoto ni maono. Kama unaota ndoto na ndoto zako sio za kubahatisha, ukiota kitu sasa hivi au saa 11 au saa 9 asubuhi inatokea, au ukiota kitu lazima itokee, maana yake unazo nguvu za kiroho. Maana yake ulimwengu wa roho inakwambia wewe sio mtu wa kawaida. Maana yake hakuna kitakachofanyika bila wewe kupewa ripoti. Kwa lugha nyingine, wewe ni muonaji anayeweza kuona jambo kabla halijatokea. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Nami nakufufia nguvu ya Mungu kabla mambo hayajatokea, mbingu zikujulishe, upangue kama ni mabaya. Sijui unanielewa jamani mahali hapa? Kama umekuwa ni mtu wa kuota ndoto na ndoto zako lazima zitimie, ziwe mbaya ziwe nzuri, hii ni ishara unazo nguvu za kiroho. Ulimwengu wa roho wanakutumia bila wewe kujua. Hii ni ishara namba moja. Wangapi huwa wakiota ndoto zinakuwa za kweli? Zinakuwa zinatimia, iwe mbaya au nzuri. Wangapi wakiota hazitimii? Wanaotaota tu ovyo ovyo. Weka mikono. Haina hazitimii. Hata kama ni mbaya haitimii. Haitimii kabisa. Unaota tu. Hii ni shida. Kama unaota ndoto zinatimia au jambo lolote ambalo kuna mtu hata kama anasafiri akilala anaweza akaota safari yake itakavyokuwa. Kuna mtu kama atakuwa mwombaji vizuri na ndani yake kuna roho ya kiungu, yani hata siku yake siku nzima ataota itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, na ndivyo itakavyokuwa. Huyu mtu ni muonaji, na akichochea hichi kitu itafika mahali hata kuwa tena anaziota, akikaa hivi ana uwezo wa kuona. Oh my God. Sijui kama kuna watu wananielewa mahali hapa. Sijui kama kuna watu wananielewa mahali hapa. Ndoto ni mlango wa shetani kupitisha vitu vyake, lakini pia ndoto ni mlango wa Mungu kuleta ujumbe wake, za maonyo, au anasema na wewe kwa namna moja au nyingine. Sasa kama unaota ndoto zinatimia, wewe sio mtu wa kawaida. Na leo nakufufia nguvu ya Mungu, taarifa zije kwako kwa njia yoyote ile. Hii ni roho, una nguvu za kimungu. Ni ishara namba moja. Na leo nafufia nguvu ya Mungu. Hakuna jambo litakalofanyika kwenye ardhi ya kwenu bila Mungu kusema na wewe. Hakuna kitu kitatokea kwako bila Mungu kusema na wewe. Na mwenye nguvu ya kusema itimie au isitimie ni wewe. Kwa hiyo kama unaota ndoto zinatimia, ni ishara una roho ya kiungu, una kitu cha kimungu. Kwa nini watu wengi tuliookoka tunashindwa? Tunashindwa kwa sababu tunayepambana naye yuko rohoni, na aliyeko rohoni yeye anaona mambo yote. Maandiko yanasema aliye rohoni hujua yote, bali aliye mwilini hajui kitu. Tunajua tu ya mwilini, kula, kutembea. Lakini mtu, kwa nini wachoyo wanatutesa? Wanatutesa kwa sababu Wakati umelala wewe. Mchawi anaweza kaja mpaka kwa watoto wako wakati umelala wewe. Anajua chumba chako kuna nini. Anajua mnavyolala. Alafu asubuhi unaamka na bibo kubwa unakimbia kanisani. Alafu na mchawi yuko kanisani naye. Alafu anakuangalia na kucheka. Hujawahi hata kupanda ungo. Yeye amepanda akapanda ndege. Wewe kanisani tunamsubiri Yesu tutapaa mawinguni. Nakwambia Yesu gani unamsubiri? Wewe hujawahi hata kupata siku moja, hata hujawahi hata kupaa. Usiku unaota anakunyonga na kushindilia na kulisha vyakula, ameingiza magonjwa, ameingiza utasa, ameingiza umaskini. Wewe maskini ya Mungu juu kinachoendelea. Asubuhi anakuja kimwili. Ndio kuona kwenye msiba watu wanavyotutesa. Mtu anakuulia mtu, alafu kwenye msiba ndiye analia sana. Alafu anayepepeta mchele kwako ni yeye. Anajua alichofanya. Sasa ukiwa rohoni ukatembea na hizi nguvu, maana yake ninaweza nikakuvalisha hii nguvu, ukamwambia Mungu na mimi leo nalala kitandani, lakini Elisha aliyekaa ndani sinakupa kazi, amka. Nikiwa nimelala mimi, nimelaza umwili, Elisha amka na miguu yako na mikono yako, maana wewe ni roho. Nenda kwa anayetesa watoto wangu, nenda kwa anayetesa mume wangu, nenda kwa anayenitesa mimi, akiwa kitandani au anapaa, tutakutana leo mawinguni, nami nitampiga makofi, nami nitamkatakata, nami nitamshusha, na kuambia tutapaa na sisi, tutakutana nao kwenye anga hii. Oh my roho shaka. Nataka watu watatu watapaizwa usiku wa leo, watapaizwa kabla mwaka hujaisha, watamiliki anga, watamiliki anga. Sema leo Mungu nipaize. Kuna mtu ananielewa jamani mahali hapa? Wangapi waliwahi kuota wanapaa? Nani aliwahi kuota anapaa? Okay, ngoja nikupe mfano. Nani aliwahi kuota anapambana na mtu kwenye ndoto? Yaani anapambana mpaka bado ukamchoma kisu ukamshinda. Weka mkono juu. Ulipambana na mtu ikawaje?
Wakati napambana naye kwenye ndoto, nikawa nimemshinda, nikawa nimempiga mpaka kaa analegea hivi.
Analegea hivi.
Analegea hivi,
Sasa umeona maana ya ndoto? Ndoto ni tukio ambalo unaweza ukaliota usiku, lakini ukija kuamka unakumbuka kabisa ilivyokuwa. Maana yake nini? Aliyekuwa anapigwa ni adui kimwili. Kesho yule mtu akinyanyuka kama ni mchawi, anajua kabisa umemtandika. Sijui kama kuna watu kama mama. Kama. Inaweza nikafanya jambo nikiwa hapa likafanyike hospitalini. Inaweza nikatamka jambo nikiwa hapa likafanyike machimboni, mume wako akatoka na jiwe. Inaweza nikatamka jambo hapa mume wako kazini akapandishwa level. Inaweza nikatamka neno hapa kwenye bomu uliopo wanafiki wote wakalala chali, wakadondoka chali. Hebu nyosha mikono sema kila anayenitesa chali leo. Una imani? Una imani? Una imani mwanangu? Mungu nisaidie nikutawanyishe. Mwanadamu pekee ndiye aliyepewa kuishi katika sehemu ya mwili na rohoni. Kwani watu wengi tuliookoka tunashindwa, na kwa vile tunashindwa kwa sababu tunayepambana yuko rohoni, na aliyoko rohoni anaona vyote vya kimwili na vya rohoni. Mtu amepewa aishi sehemu mbili. Moja, aishi katika mwili, kuona, kutembea na kuongea, kufanya kazi kimwili. Lakini namba mbili, pia amepewa uwezo wa kuona, kuingia katika ulimwengu wa roho. Anaweza kuingia kwa kusoma, kwa kuzama, kwa kumuita Roho Mtakatifu na kwa kuomba. Ukiwa rohoni unaweza kusafiri popote pale saa yoyote na ukamfikia mtu hata kama anaumwa, ukamponya, ukamwambia amka na akaamka. Nisomee kitabu kile cha Mathayo. Mungu nisaidie. Ni ngumu kunielewa ninapoweka ili somo nani msingi. Mathayo 8 mstari wa 8. Soma haraka. Mathayo 8 mstari wa 8.
Mathayo 8:8 nasema hivi. Yule akida akamjibu.
Hebu tuseme wote, yule akida akamjibu.
Akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu.
Akasema, Bwana, bali Sema neno tu. Ni kama sasa uniambie baba, nyumbani kwetu kuna shida, nyumba yangu ina shida, mtoto wangu ana shida, kuna tatizo kweli nilikotokea, kwenye boma niliyotokea, lakini wewe usije kwangu, ila sema
neno tu.
Alafu kisha sema neno nitadaka mimi. Naamini ni sheria na ni mamlaka. Sijui kama kuna watu wananielewa.
Amen.
Sijui kama kuna watu wananielewa mahali hapa. Akasemaje? Sema neno tu.
Na mtumishi wangu atapona.
Na mtumishi wangu Wangapi wanaamini tamke neno kule ulikotoka mambo yafanyike?
atapona. Amen.
Hebu sema neno la Mungu ni sheria.
Neno la Mungu ni sheria.
Na inafanya kazi.
Na inafanya kazi.
Hata kama kuna mtu anakukataa, nitatuma neno, utashangaa na kuambia baba uko wapi? Mama uko wapi? Wacha nirudi nyumbani. Wacha ni ayayayaya. Narudisha vitu vyenu nikiwa hapa.
Amen.